Okay, so unaambiwa Harmonize bana ameendelea kuchomoa betri huko kinoma noma. Amemdhalilisha Kajala na haijatosha, pambano likahamia kwa Paula, lakini pia kumekuwa na watu wengine ambao wameingilia katika hili sakata akiwemo Fahima pamoja na, unajua Fahima anafurahia kwa sababu Fahima si mnajua ana uadui na Paula eh? So kuna Fahima alafu kuna mwingine hapa Faiza na yeye ameingilia hili swala. Sasa timu inazidi kuwa kubwa, wacha tupite na moja moja ili uweze kuona jinsi ambavyo kuna waka moto huko. Harmonize of course ameendelea kuzungumzia swala lake la range. Anasema kwamba kama Mo tajiri hela inamuuma, mimi ni nani nishindwe kuzungumzia swala langu la range? Nilijikaza I say. So Harmonize alikuwa anaitaka range yake lakini akajikaza. Anasema kwamba kusema unalo huo ni uongo. Hivi mnakumbuka kwamba mwanzo mwanzo wakati baadhi ya watu wakisema kwamba nimemnyang'anya gari lilikuwa linapostiwa sana. Dapau gani wa kujikaza kiasi hiki hadi leo asiposti? Sawa. Kifupi nimelinunua mimi mwenyewe, muombe aliyemuuzia akurudishie. Kwa hiyo anamwambia kwamba Kajala ile gari ameiuza. So Paula baada ya kukutana na hiyo Insta story ya Harmonize kwamba Harmonize anasema Kajala ameuza gari na nini, Paula akaja kuposti na kusema kwamba mimi sio mpenzi wa kuingia Insta live, lakini kila siku nitakuwa naingia live mkimuona Mama Pau akiosha range yake. Kiendacho kwa mganga hakirudi babue. Halo, range tunayo na tunatamba nayo. Hiyo ndio kauli ya Paula ambayo ameizungumza katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini Harmonize akaendelea kwa kusema kwamba yule anaingia analialia kwenye TV na huyu anayeosha range aliyenunua kidume tumzingatie yupi? Kinachokuliza ni kipi? Acha kutuigizia. I did my best, wakati wako umepita, tulia, wengine waje kula hii keki ya taifa. Tamba mama, ringisha, ukimaliza kalie kwenye TV wakuone huruma. We mtoto ungenyamaza tu, maana hapo nikikwambia ujisnapu na hata baiskeli ambayo ulinunuliwa na bi mkubwa wako na mwanaume mwingine huwezi kunitumia hiyo picha. So I'm your best daddy you ever had in your life. Alafu muulize akwambie tumeanza kulipa ada, upo darasa la ngapi? Mtoto mdogo utapata laana wewe. So hayo ni maneno ambayo Harmonize ameweza kuiandika baada ya Paula kuweza kukanusha hiyo kauli ya kusema kwamba Kajala ameuza range na nini, mambo ni mengi kweli kweli. Sasa vita ikawa inaendelea baina ya Paula pamoja na Harmonize. Wakati huo huo kuna huyu jamaa anaitwa Duke. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wako pale Konde Gang, ambaye naye pia anasema kwamba mashemeji na sisi tunaruhusiwa kulewa, kwa hiyo na wao wana ya kwao ambao wanatamani kuyabwabwaja, lakini ndio hivyo tena, wanaomba ruhusa kutoka kwa mkuu. Huku na huku hatujakaa sawa, Anjella na yeye amerusha jiwe lake. Anjella yeye anasema kwamba mimi ni samaki ndani ya maji, lakini suni nitavuliwa bila kuinywa pombe na nitaropoka pia. Kukaa kwangu kimya isiwe sababu ya kunimention too much like that. Sikutaka kuongea swala lolote kuhusiana na Maligand. Sasa kwa kuwa naona mmeniingiza kwenye playlist yenu, angali kila mmoja wenu anajua fika ninayajua yenu mengi. Sasa na sisemi, sasa I'm going to be your DJ soon. I'm going to play your song, wait and see. So Anjella amezungumza haya kwa sababu Kajala alimention na kusema kwamba Anjella hajawahi kuteswa na Kajala. Yani Kajala alikuwa anajitetea kwenye interview kwamba mimi sijawahi kumtesa yule mtoto, sijui kwa nini amenizungumzia vibaya. Sasa hiki ndio kitu ambacho kimemkasirisha Anjella na kumfanya aweze kuandika hii Insta story ambayo ameiandika hapo. Lakini kabla hata hatujakaa sawa, huku Faima unaambiwa na yeye akaingilia hilo balaa. Alichokiandika tu ni kwamba dunia duara. Akamtagi dada mmoja anaitwa Sishikiki, alafu akauliza umefungua duka leo? Kwa wale watu ambao wanaelewa jinsi ambavyo Faima na Paula ni chui na paka, watakuwa wanaelewa kwamba hapa Faima alikuwa anamaanisha kwamba kiduka cha Paula kimefungwa, lakini sasa akatumia ile njia ya indirect way kumtagi dada mwingine mwenye duka la nguo na kujifanya anamuuliza yule, lakini ukweli ni kwamba alikuwa anamuuliza Paula. So baada ya hapo tukaona Paula amekuja kujibu naye kwenye Insta story yake. Let's tupite huku katika ukurasa wa huyu ndugu yetu Bongo Trending Habari, kwa sababu anaziwaigi anaziwahi hizo habari sipo. Lakini tukiangalia angalia hapa dada Pau amejibu hiyo ya Fahima. Of course amejibu, lakini sasa ameijibia wapi? Ameijibia wapi? Okay. Anyway, sioni post ya Paula tena, nadhani itakuwa imeshaondoshwa, lakini Paula alichokijibu ni kwamba naona maadui zangu wote mnaungana. And then wakaingia Insta live, akaanza kuya snap magari ya mama yake, akawa anayapiga picha kama hivyo ili kuweza kumprove wrong Harmonize baada ya ile kauli yake ya kusema kwamba Ya kusema kwamba magari yameuzwa, Range imeuzwa na nini. So kwa ghadhabu akaweka pia wimbo wa Konde.
Mwenzetu umetuma kalaki tu na bado nauliza chenji.
Na mbaya zaidi ameweka kwenye pati ile ile kwamba yani umetupa karenji tu alafu bado unakalilia lilia babu we, kilichoenda kwa mganga hakirudi. So kama mnavyoona po Kajala anaosha range yake. Mimi kwa upande wangu kiukweli naona huu ni utoto wa hali ya juu ambao wanaufanya kuanzia Kajala, Harmonize, Paula na wengine wote. Sasa baada ya kuonyeshwa kwa hiyo range, na nikikukumbusha kwamba Harmonize alisema kwamba hiyo range hawana, alichokuja kuiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram ndio hatari kabisa, yaani sipo. Harmonize anasema kwamba lo, you can tell how I know my ex zangu, nilijua tu utaonyesha hiyo gari bila kujua kwamba unaonyesha kiasi gani mimi nawastiri. Kama nyinyi ni viburi kweli, basi onyesheni hata beseni ambalo mmenunuliwa na bwana mwingine. Niheshimuni na msiniongelee kwa ubaya. Nimewastiri sana sana sana. Ona, nimeongea kidogo tu pedi zimekuja. Yaani lile tangazo la pedi ama ubalozi wa pedi ambao umepatiwa Kajala ni kutokana na kiki ambazo umepatiwa na Harmonize. Hapa ndicho ambacho anajaribu kukimaanisha. Sasa anasema kwamba maajabu haya, mtu ana miaka 20 hajalea mtoto, leo anapewa ubalozi wa pedi, uchawi uponyee. Mastaa wa kike wote waliozaa hawa, hebu karibuni, waliozaa hivi karibuni, just because Konde said buy one get one free, nyie sitowaongelea tena. Huyo ni Konde Boy. Lakini baada ya hapo pia akaendelea kuandika status nyingine akasema kwamba okay, hiyo ni kuhusiana na mambo ya kulialia na nini. Sasa kuhusiana na hilo swala ambalo Anjella amesema kwamba na yeye pia atachomoa betri, Harmonize amechangia hoja katika hilo. Alichokisema tu ni kwamba alichokisema Anjella kwenye wimbo ule wa video yake hakina uongo wowote, ni ukweli mtupu. Mitonyo ilikuwa inaingia ila mingi ilienda kwenye biashara na majukumu yake. Huyo huyo anayeniita mimi chizi. Nilikuwa namsikiliza nikiamini ni partner wangu, changanya na maneno ya watu. Anjella alikuja kuniomba kuondoka akajitegemee, na mimi nilimbariki kwa moyo mmoja. Nilimuuliza tu, una uhakika na maamuzi yako? Managers wangu akina Chopa na Duke walijaribu kumkalisha chini, kumwelezea siasa za game, hao wanaokushawishi wanalenga kubomoa Konde Gang, lakini hakusikia. Alizidiwa na miluzi mingi. Nilimwachia kila kitu. Swala la gari, Anjella alishadhulumiwa na mwamba aliyekuwa naye kwenye mahusiano. Management imeenda kumnyang'anya gari mikononi mwa jamaa ambaye alimdanganya Anjella kuwa yeye ni mwanajeshi na tusingeweza kurudisha gari mikononi mpaka kesi iishe polisi, na ndicho kipindi ambacho Anjella pia alipoomba kuondoka nami nikamruhusu, na ndio maana ikafikia hadi kuchora tattoo ya jina langu baada ya kugundua kwamba kadanganywa. Anamaliza kwa kusema kwamba ongera sana Anjella, ujumbe ni mzuri. Anjella kawasilisha tu kwa njia ya sanaa, asingeweza kusema yote ila picha imejieleza. Proud of you Anjella, ndio kukua huko.
My God. Oh my gosh. Yaani Kajala umevuliwa nguo, halafu kwenye interview mbona umeenda vile Kajala? Mke mwenzio yuko pale Konde Gang. Ungependeza, ungetu kumelipuka, unajua kulipuka. Halafu sura umeiweka utazani ni biba na miaka 70, nyie dunia imeisha. Yaani umeishiwa hata kufanya makeup ukashindwa. Ah, ndugu yangu yani hapo ndo yani ungetakiwa utoke kwanza umeripuka. Unajua ungelipuka. Sura ungekupe vizuri, ungependeza nywele. Yaani ungetoka umelipuka, sio sura unaifanya ona mimi hapa jamani sijapaka chochote. Mungu wangu mnanijua nilivyo mzuri. Alafu mimi na miaka 14, Paula mwenyewe ni bibi yangu ule. Jamani, mniletee ndege zangu. Mimi ndio hivyo, mali zangu ndio hizo kama nilivyowaambia.
Halafu kuna Faiza, yeye anasema kwamba mimi sasa hivi likitokea jambo lolote nitakuwa natetea wanaume kwa sababu wanawake wana watetezi wengi sana. Hawa viumbe wanahitaji huruma zetu jamani. Wanatulea na kutuheshimu sana na burudani juu wanatupa. Mtetezi wa wanaume Tanzania, yani kuanzia sasa hata baba mtoto wangu akikosewa na msimamia, stay strong. Unaonaje tuweke hili sawa? So huyo ni Faiza, yeye ametoa maoni yake kwa namna hiyo. Na mwisho kabisa Maliza ni Kajala mwenyewe sasa, yeye alichokiandika ni kwamba hongera sana bonge moja la ngoma. Hapa alikuwa anaisifia nyimbo fulani vya Marioo na akasema kwamba hilo ni bonge moja la video. Kuhusu barua ya uchumba tumeipokea kwa mikono miwili, subiria majibu na karibu Masanja family. Lakini akamkaribisha sasa kwenye familia ya Masanja, alafu kwenye mabano akamwambia ila mwakani usije ukatuchamba na wewe nitakuroga, alafu akacheka sana. So nadhani mpaka hapo jamani, mmeona jinsi ambavyo leo kulikuwa kuna heka heka, yani kiufupi ni kwamba kulikuwa hakukaliki. Yo guys, endelea kubaki na sisi, bye bye.